Maafisa wa usalama kutoka idara mbalimbali katika ukanda wa Pwani wamezidisha msako dhidi ya mtandao wa ulanguzi wa dawa za kulevya kufuatia kukamatwa kwa mshukiwa mmoja katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa akijaribu kusafirisha kokeini kuelekea mjini Dubai. Mshukiwa huyo alipatikana akiwa amemeza kete 44 za dawa hizo zenye thamani ya shilingi milioni 1.5. Msako zaidi uliofanywa nyumbani kwake ulifanikisha kupatikana kwa kete zingine 16 na kufikisha jumla ya kete 60 zilizokamatwa.
Is the drugs. In the last quarter, this quarter that is of June, May and April, the last quarter, we have made a very robust operations, carried out operations. And we are able to net about 10,700 grams of cannabis sativa, 10,700 kilograms of cannabis sativa. That's 7,000 grams of heroin and 1,330 grams of cocaine. Meth, we had about 205 grams detected. Last week, in relation to still on issue of drugs, we were able to arrest one person who was going to Dubai in Moi Airport. And we were able to recover from him 100, we were able to recover from him 44 pellets of cocaine. And these are the exhibits that were recovered from him. Immediately after the arrest, he had swallowed it. Four of them carrying in the stomach, going to Dubai from Moi Airport. We intercepted him. We took him to our place of isolation, and we were able to recover from his stomach 44 pellets. The market value of the pellets which he was carrying in his stomach is estimated to 1.5 in the stomach, one trip. We went to his home and recovered 64. I mean, we went to his home and recovered 16 others. So giving a total of 60 pellets of cocaine which were recovered from this suspect. He is still in custody and the case is pending before a court of law.
Kwa mjibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, Ali Nuno, uchunguzi unaonyesha kuwa mtandao huo unatumia nchi jirani ya Ethiopia kupitia mpaka wa Moyale kama njia kuu ya kuingiza haramu hiyo Pwani, huku shehena zingine zikitokea eneo la magharibi mwa Kenya. Operesheni hiyo ya miezi mitatu iliyopita imefanikisha kukamatwa kwa washukiwa 27 wakiwemo mabwenyenye watano na makuli 10 wa dawa hizo.
In terms of cannabis sativa, the main outlet, the transit route has been that one of Ethiopia coming through Moyale. We are also getting from the Western region. From the total arrests that we have made in relation to drugs, we have arrested 27 suspects. Out of the 27 suspects, 5 of them are drug barons. Believe me or not, 5 of them are drug barons. We have 10 of them who are carriers. And then 12 are peddlers. In the month of June, May, and April, we were able to detect drugs worth 51 million, 51.5 million. So we are on top of things. And no, there's no sacred cow. We are going for everybody who is dealing with the issue of drugs. We cannot allow to lose generations just because of somebody making benefit out of it. So we are on top of things. Rest assured, the people of the coast region and the Coastarians, that the security situation is under control. Please leave it to me.
Katika operesheni hizo zaidi ya kilo 10.7 za bangi, kilo 7 za heroin, kilo 1.336 za cocaine pamoja na kilo 204 za methamphetamine zilikamatwa. Mshukiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani punde uchunguzi utakapokamilika. Farida Ali nikiripotia Mwanga wa Kilele, Mombasa.